Mkituhitaji tuko hapa, na hii harusi yetu ni ya miaka na miaka, tukikaa tunarudi katiguo katiguo andu a Kianjukuma andu inyuĩ mũrĩ andũ a bata, mũrĩ andũ ega, mũrĩ andũ a goro, na tugacokia ngatho nĩ ũtugi na ũtana wanyu na ũrĩa mwatwĩkire wega na kũrũgama na ithuĩ, mũgĩtwenda, mũgĩtũhoera, mũgĩtũhe kura, mũgĩtũnyitĩrĩra. Koguo na inyuĩ maũndũ manyu makahĩtana twĩ mbabu. Na tũngĩkerwo twĩ mbabu nĩ marahĩtana matukauma na thabuni tũkĩona ithuĩ tũmũnyitĩrĩre katiguo. Tumechukua serikali tukapata matatizo mengi sana. Nilisema pale Kasarani ya kwamba tulikuta uchumi umeharibika, store hakuna kitu, hata panya zimetoroka, hakuna kitu ya kukula. Watu wengine wakanikemea wakasema ati mimi ni mjeuri, ati nimeongea mambo ya Kenya mbele ya wageni, lakini mimi nilisema ukweli. Tulikuta mambo ni mbaya, tuko kwa shimo. Saa hii tunang'ang'ana kutoka kwa hiyo shimo, lakini tuliamua ukiwa kwa shimo kwanza unasimamisha kuchimba hiyo shimo ndio ufanye uto. So tumekuta matatizo mengi sana ya kiuchumi, na ndio kwa mwaka moja rais ameng'ang'ana na mambo imeanza kurudi kwa laini. Na kwa hivyo mambo si mbaya vile wengine wanataka kusema, kwa sababu tukija hapa Embu County kuna mambo ambayo tumefanya pale Embu Stadium tumerekebisha na zaidi ya milioni 300 na kitu, hiyo stadium imesimama. Ile ya Jukiri tunang'ang'ana na itafanywa. Na kwa hivyo tunasema pia mambo ya bolea. William Ruto president wetu akichukua serikali, bolea ilikuwa shilingi 7,000, kwingine 6,500. Tumeng'ang'ana hiyo bolea imeteremuka mpaka 2500. Ni kweli vile gavana amesema ya kahawa 17 17 17 imechelewa, na ndio tunapanga. Pia tunataka tubadilishe mambo ya kahawa kwa kupeana bolea. Haitakuwa vile mkulima anaenda kutafuta mwenyewe, tunaleta kwa factory ya kahawa, mkulima anachukulia hapo. Kazi hiyo itakuwa rahisi. Pia mambo ya Inua Jamii, tulikuta wamama na wazee wamefikisha miaka, hakuna mtu anashughulika na hawa. Hawa wazee wote na wamama tumeandikisha, na mambo yao sasa ndio tunapanga waanze kupata kitu yao. Ikifika Januari, kila mama kila mzee anapata kitu yake. Na wale wa zamani walikuwa wanachelewa miezi 8, mwezi 10. Hata sisi tumejaribu, tumelipa ile yote ilikuwa imechelewa, sasa tunalipa kila mwisho wa mwezi bila kuchelewa, na itakuwa namna hiyo. Pia mambo ya barabara ambayo zilikuwa zimesimama, hizo barabara sio sisi tumesimamisha, tulikuta imesimama zaidi ya mwaka 3 kabla hatujachukua hatamu za uongozi. Tumeng'ang'ana sasa, tumepata pesa pahali, na hizo mabarabara zote zile zilikuwa zimesimama, hizo barabara tutakuwa tunang'ang'ana nazo. Mi najua tulikuwa na ahadi ya hii barabara ya Kivuti mpaka Kivue. Mi najua hiyo maneno Karemba utakuja, tuliongea hiyo maneno na rais, na hiyo barabara tutaweka pesa, tutamtengenezea. Pia tungetaka tuseme mambo ya CHV, wale Community Health Volunteers ambaye wamejitolea kusaidiana na wananchi, tukiwa na mpango na sisi na county na hii serikali ya governor says, tumetafuta equipment, tumeweka hao wako na equipment kila pahali, na watakuwa sasa wanapata marupurupu, nusu inalipwa na county government, nusu inalipwa na serikali kuu. Pia hao wanapata mtisha ya kumsaidia. Pia juu ya hayo, ningetaka niseme mambo ya KCC hapa Runyenjes, tumepeana 700 million, waziri alikuwa hapa, tutafuatilia ifanyike haraka iwezekanavyo, na sisi wenyewe tutakuja kuifungua hivi karibuni ikiisha. Mi najua iko matatizo juu ya malipo ya KCC. Hayo mambo tumeyazungumza na rais na tutakuwa tukifuatilia siku ya Jumanne vile tutasaidia KCC ndio iweze kulipa wakulima pesa zao bila kuchelewa. Mambo ya dams hizo tatu, ikiweko hii ya Thoshi Dam, ni mambo ambayo iko sasa katika ile mikakati tumeweka, ndio watu kwanza wapate kazi hapo, kwa hiyo na pia mpate maji ya kulima na ya irrigation.
Watu waweze kusaidika. Mumesema ni kwamba rais mkubwa.